Katika saa ya pili, na hii ni Kick Off 3 kuanzia pale saa 6 kamili na tupo hapa hadi 9 kamili alasiri katika Kick Off 3. Fatma Likwata niko hapa pamoja na Wilson Oruma wako mtiifu. Gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo niko nalo mkononi, ambapo taarifa kubwa imeandikwa Simba kuipa Yanga ubingwa na kiulizo hapa, shara ya kiulizo, Simba kuipa Yanga ubingwa ni lile tukio la kugomea dabi ya Kariakoo. Hapo Mwanaspoti wanapojaribu kukisema wanarifaa mechi mbalimbali ambazo huko nyuma mnyama Simba alikula nyoya, aliingia mitini, hawakufanikiwa kupata ubingwa na ubingwa ulienda kwa Young Africans. Labda tuanzie hapa Wilson Oruma. Tunasema records zipo kwa ajili ya kuishi na records zipo kwa ajili ya kuvunjwa, lakini tuangalie kwa mwenendo wa timu zote hizi mbili katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Unaliona hilo likienda kuendelea pale ambapo waliishia?
Sasa hiyo heading sielewa. Yaani Simba kuipa Yanga ubingwa kwa njia ipi? Kwa njia hii Yanga ambao wameichagua kwamba wanataka pointi za mezani au kwa njia ya kiwanjani?
Wilson, nimekwambia Mwanaspoti wametoa reference ya michezo ya nyuma tangu ligi kuu soka Tanzania bara ilipoanza mwaka 1965 katika mechi ambazo Simba aliingia mitini kwenye mechi za ligi, Yanga walitoa ubingwa wa ligi hiyo.
Naam. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa kitendo hiki ambacho pia Simba amekifanya cha kuingia mitini, kuto kucheza mchezo wake wa dabi, hilo linakwenda kutimia, na ndio maana wameuliza kiulizo hapa,
sasa situations zinafanana. Yeah.
wamerifaa kukimbia mechi ya dabi. Mbona ipo clear?
Sasa Fatuma, kwa sababu kwenye mazingira ambayo sasa hivi tuko nayo, tunao mazingira ambayo Yanga wanasema hawezi kucheza mechi ya pili.
Ndio.
Sawa. Sasa kama Yanga hawezi kucheza mechi ya pili, hiyo ligi inaishaje? Huo bingwa Yanga anapataje? Kwa sababu hakuna ligi inaisha bila kila mtu kucheza mechi mbili. Kama Yanga akiendelea na huu msimamo wao ambao wanaosema kwamba hatuchezi mechi ya pili, huo bingwa Yanga anapataje? Maana ligi sitavunjika.
Mechi za nyuma zilizopita pia kuna mechi za kuchezwa ya dabi, Kariakoo dabi ya Yanga na Simba, na bingwa alipatikana.
Kwa mechi ilikuwa moja. Bingwa walimpataje?
Walimpata kwa kuangalia mwenye pointi nyingi.
Yaani ikachezwa mechi moja. Sikumbuki.
Kafuatilia katika records zako.
Yaani sikumbuki.
Ndio maana nimekuuliza hili swali, kwa namna ambavyo unaiona ligi, mwenendo wa timu zote hizi mbili, unaona hilo likienda kutokea?
Sio, yani sina jibu kwenye hilo. Yaani for sure sina jibu kwa sababu sioni situations yani zikilingana. Si ndio? Na hazitizi kwa bodi msimamo wao ulivyo na wanachosema ni kwamba mechi itachezwa. Sasa kama mechi itachezwa, labda outcomes hatujui itakuwaje. Kama mechi ikichezwa, nani atashinda? Atashinda Simba, atashinda Yanga. Kama Yanga akishinda na akaenda kwenye ubingwa, maana hicho kinachosemwa hapo kitakuwa na fact kwamba mnyama alikula nyoya, bodi wakaahirisha mechi, mechi ya marudiano ikapigwa, Yanga kashinda, Yanga ameenda kuchukua ubingwa. So inaweza kuwa na reference hapa, lakini kwa mazingira ambayo situation hii ilipo, kusema tu eti mnyama kala nyoya na Yanga kachukua ubingwa, I can't relate.
Okay, ngoja tuone, tusubiri nini ambacho kitatokea baada ya bodi ya ligi kumaliza uchunguzi wake na kutoa hukumu na tamko lake kutokana na kile ambacho kilipelekea mchezo wa Kariakoo Derby kushindwa kufanyika. Pengine hii rekodi itaendelea au rekodi itamalizika. Tutakuja kujadili hapa pia kwa pamoja kupitia namba 10. Taarifa nyingine hapa ni Yanga Sports Club na Coastal, njooni muone. Ni taarifa ambayo inahusisha mchezo wa kombe la shirikisho hapa nyumbani Tanzania. Leo hii Mwananchi yupo katika dimba la KMC kupambana na Coastal Union, mechi ambayo itapigwa majira ya saa 10 kamili. Ripoti ya mvuta Faisal Msimbazi ni taarifa nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti, na taarifa mbalimbali zinasema kwamba Ripoti iliyotolewa na kocha wa Simba Davis Fadlu imewaambia viongozi kwamba anamhitaji Feisal katika viunga vya Msimbazi. Mnaelewa eh? Anamhitaji Feisal katika viunga vya Msimbazi. Tunafahamu kwamba yeye ni familia Wilson, kwa familia wako ambao uko nao ukiwa kama nyuma miongoni mwa wale ambao wanawasimamia Feisal. Utaratibu upoje au mambo yamekaaje mpaka hivi sasa kuhusiana na swala zima la usajili wa Feisal, kwa sababu ofa zinatajwa kuwa nyingi sana.
Ya kwenye nini?
Simba wanamhitaji, lakini pia kuna ofa mbalimbali kutoka nje ya Tanzania, Kaizer Chiefs.
Yanga pia.
Na umeona sasa, ndio maana nikasema wewe ni mwanafamilia na Yanga pia wanamhitaji, mnaongezea hilo. Jambo limekaaje mpaka hivi sasa?
Feisal ni mchezaji wa Azam. Yeah.
Kila mmoja anajua.
As it is, Feisal ni mchezaji wa Azam. Baada ya kuisha msimu huu atabakisha mwaka mmoja kwenye mkataba wake. Unaelewa? So kama ni ripoti za coaches tofauti tofauti, tushaikuwa na ripoti za Rulani Mokwena kutoka Wydad
Ndio.
akihitaji huduma ya Feisal.
Ilikuja official mezani.
Yes. Na Rulani alizungumza yeye personally na Feisal wakati Azam wameenda kufanya pre-season kule Morocco. Hayuko kocha barani Afrika ambaye anaweza sitamani kufanya kazi na Feisal. Hayuko. Kwa hiyo kama Fadlu amemuingiza Feisal kwenye mipango yake ni jambo ambalo nalitegemea. Young Africans sasa huwezi kusema ni coach, lakini inaweza kuwa ni interest ya management wao wenyewe. Wanaona ni mchezaji ambaye anaweza kurejea na bado akaperform kwenye level za juu. Yeah, kwa hiyo hizo interest ni zipo na ni kitu cha kawaida.
Sawa. Unaiona Azam akimruhusu Feisal kuondoka, kwa maana kwamba watamwachia, kwamba watamuuza kwa zile timu ambazo zimefika dau wanalohitaji.
Ya, wanaweza kufanya biashara. Wanaweza kufanya biashara kwa sababu kwenye mkataba wa Feisal na Azam kuna exit clause ambayo Feisal anaweza akavunja mkataba wake ambao kwa sasa ni dola 500,000. So kama timu ambayo inamtaka Feisal inaweza ikampa Feisal dola 500,000 akaenda ku deposit
Ni bilioni hiyo kwa Tanzania.
yani bilioni, akadeposit akawa ni free agent, alafu akaenda timu nyingine.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ambako sasa hapo Azam hawezi kunegotiate au hawezi kufanya chochote kwa sababu iko kwenye kipengele. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo au ikiwa sio kwa njia hiyo au kwa njia nyingine, kwa timu ambayo inaweza ikakubaliana na Azam, ikakubaliana na Feisal, kwa sababu ni pande zote. Azam, Feisal, timu ambayo inamtaka lazima wakutane somewhere wakubaliane. So kama wakikubaliana, nafikiri Azam hawana shida, wanaweza kuuza.
Na upepo umekaaje kwa timu hizi za Kariakoo? Upepo umekaaje kwa timu za Kariakoo?
Kwenye kufanya nini?
Tunazungumza nini kwani hapa?
Upepo kwenye kufanya nini sasa?
Upepo umekaaje? Kila timu inaonekana kwamba inamhitaji Feisal. Upepo umeegemea wapi zaidi?
Au mimi siwezi kusema upepo umeegemea wapi zaidi. Zaidi nimeona interest ya timu zote. Yaani interest ya timu zote nimeiona. Interest ya Yanga nimeiona, interest ya Simba nimeiona. Umeelewa? Kwa hiyo kupima upepo unalalia wapi zaidi siwezi kupima. Lakini interest ya timu zote mbili ipo.
Si mnaangalia pia kulingana na ofa ambazo zimetolewa kwa wakati huo,
Sasa
kwamba nani ambaye atakuwa na donge nono.
ofa hazijatofautiana kwa sababu ofa ni kile ambacho yeye mchezaji ana demand. Mchezaji anataka nini? Kwa atakacho demand kwa Kwa Yanga, atademand kwa Simba. Sio? Kwa sababu pia ukumbuke Azam walishamwekea ofa ya kutaka kurenew mkataba
Okay, imefikia wapi?
ambayo hajarenew.
Kwamba kuna mahitaji ambayo alikuwa anahitaji Azam ameshindwa kuyafikia mpaka sasa hivi jambo limekaa kimya.
Yeah. Yeah. Hajarenew mkataba na Azam.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hawa mapacha lazima walete kiasi ambacho kinazidi kile ambacho Azam walikitoa. Na if I can remember, nafikiri Azam walifika mpaka mshahara milioni 50.
Kwa mwezi.
Yeah. So ina maana watu wa Kariakoo kama wakija kunegotiate, maana lazima wazidi hapo.
Wazidi hapa 55, 60 kwa mwezi.
Yeah, lazima wazidi hapo. Yeah.
Okay. Na ofa ya Kaizer Chiefs ina range ngapi?
Ofa Kaizer haikuweza kufika kwenye ile exit.
Kama haijafika bilioni.
Haikufika. Yeah, haikufika.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa mshahara kwamba Azam alitoa mpaka milioni 50. Na kuna nani zingine za kuongeza mkataba?
Ha?
Ya kuendelea kuongeza mkataba, yani jumla marupurupu yote, labda kuna kuwa na bonus na kila kitu.
Na bonuses.
Kwa hiyo ni kila kitu kimejumlishwa mpaka inafikia milioni 50 kwa mwezi.
Ah, no, huo ni mshahara pekee.
Huo ni mshahara peke yake.
Hapo sija include na bonuses.
Kwa hiyo hapo bonus hujaigusa.
Ah.
I say. Kwa hiyo sasa Simba na Yanga watakuwa na kazi ya kufanya, kwa sababu kuna pesa ya usajili na kuna mshahara vile vile.
Yeah. Yeah.
Kwa mantiki hiyo kazi ipo. Tunaweza tukamwona pia akichezea Azam msimu ujao kama hivi vilabu visipofika.
Na ndo kuna siku hapa nimesema kwamba kwa next move yote ya Feisal atakuwa ndo mchezaji ghali zaidi kwenye ligi. Kwa next move yoyote ya Feisal atakuwa ndo mchezaji ghali zaidi kwenye ligi. Iwe ni ana extend mkataba na Azam, iwe anakwenda Simba, iwe anakwenda Yanga. Next mkataba wote ambao Feisal atasaini atakuwa ndo mchezaji ghali zaidi kwenye ligi.
Okay. Ngoja tuone nini ambacho kinakwenda kutokea katika taarifa hizo ambazo zinamhusisha Feisal Salum, lakini amezungumza hapa, amehojiwa mkurugenzi wa idara ya habari ya Azam, Thabiti Zakaria Zaka Zakazi, akasema wao wanachofahamu mpaka hivi sasa Feisal ni mchezaji wao, hawana taarifa nyingine yoyote zaidi ya hizo.
Hiyo ni fact, sio maoni.
Ni fact, eh? Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kinakwenda kutokea pale mkataba au pale msimu huu utakapopinduka, utakapokwenda kumalizika, tutajua hatma ya Feisal, pengine anaweza kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha Azam au watahama na kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini sehemu nzuri zaidi nadhani ni nje ya nchi, au pia inategemea na maslahi ambayo watakutana nayo.
Maslahi.
Maslahi, naangalia zaidi maslahi, familia.
Yeah. Kwa sababu hata Nabi, unajua Nabi alimtaka Feisal siku nyingi.
Yes.
Yeah. Yaani kabla hata Feisal hajaenda Azam, Nabi alikuwa amezungumza na Feisal kwamba next move yake anataka kwenda kufanya naye kazi kwenye timu mpya ambayo Nabi atakwenda. Kwa alivyokwenda Kaizer, ndo maana hizi interest za Kaizer kumtaka Feisal huwa hazikauki.
Takwenda.
Kwa sababu unajua Feisal huyu ni Feisal wa Nabi. Nabi alimkuta Feisal anacheza chini kwenye viungo wawili wa chini. Yeye ndo alimbadilisha akawa anacheza namba 10 kama mnakumbuka. Kwa the best version ya Feisal imeletwa na Nabi. Umeelewa? Ya, ndio maana unazisikia hizi sana na Kaizer wanamtaka Feisal, Kaizer wanamtaka Feisal.
Kwa hiyo kama tukio itakuwa ni rahisi zaidi kwa Feisal kuungana na Nabi kuliko katika miamba hii miwili ya Kariakoo.
Maslahi.
Maslahi au tuna base kwenye maslahi.
Yaani hicho kitarahisishwa na maslahi.
Maslahi.
Yeah.
Huku nyuma gazeti la Mwanaspoti ameandika New Theatre of Dreams, uwanja mpya wa Manchester United kuingiza watu 100,000. Pogba ruksa kukipiga tena ni baada ya ile kifungo chake kumalizika cha kutojihusisha na masuala ya soka sehemu yoyote. Jana alikuwa huru zaidi baada ya rasmi baada ya kifungo chake kumalizika. Tukamzungumza hapa kwa kina katika Kick Off 2. Lakini hapa kuna taarifa nyingine haijaisha hadi iishe kabisa, ni kuelekea katika michezo ya hatua ya mtoano mkondo wa pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Leo kuna mechi zingine ambazo zitapigwa, lile dhidi ya Dortmund Itapigwa leo hii, lakini bila kusahau mechi nzuri kabisa katika dimba la Wanda Metropolitano kule Spain, ambapo Atletico Madrid watakaribisha Real Madrid. Ni Madrid derby katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na hii mechi bwana, mimi iko 50-50. Haijalishi kwamba sisi tulishinda 2-1, lakini moto ambao atakuja nao El Cholo naamini utakuwa ni tofauti kabisa. Wilson,
Ya, mechi iko tight. 2-1 si tofauti ya goli moja tu.
goli moja tu.
Mechi iko tight, iko tight sana. Na Cholo yuko nyumbani. Kitapigwa.
Na uzuri zaidi kunanogeshwa na kitendo cha kuondoa goli la ugenini katika michuano ya Ulaya.
Yeah.
Kwa hiyo pale lazima mechi inaanza upya, yaani wakishapata goli moja tu Atletico, mechi inaanza upya.
2-2. 2-2.
Tunaweza tukashuhudia matuta kama ambavyo tumeshuhudia jana kati ya Liverpool na PSG.
Possibly.
Yote yanawezekana hapo. Watu 100,000, huu uwanja bwana utaitwa Wembley ya Kaskazini, uwanja mpya wa Manchester United.
Unaitwa Wembley ya Kaskazini?
Mnatusema sana. Yes. Mmetusema sana kwamba uwanja wetu wa OT unavuja. Sasa ni rasmi, tutajenga uwanja ambao una uwezo wa kuingiza watu 100,000 waliokaa uwanjani Wilson Oruma, na utakuwa ni uwanja wa pili kwa ukubwa England.
Yeah. Unajua angalau kwa sababu unajua
Angalau vipi sasa eh?
yani kuna timu nyingi hapa, kwa timu kubwa, kwa timu ulisikia kauli ya Cristiano asema tangu alivyoondoka Old Trafford hakuna mabadiliko.
Na kuna mabadiliko.
Kwa hiyo kuna viwanja vingi vipya ambavyo vimeuacha mbali Old Trafford ambavyo vimejengwa karibuni. Emirates, uwanja ule wa Spurs,
Spices.
umeelewa? Ni moja kati ya viwanja vingi vizuri ambavyo vimejengwa karibuni.
Hivi hata Leicester walifanyia maboresho eh?
King Power.
King Power.
Yes, kiasi imeboreshwa. Kwa hiyo United kusema kweli wamekuwa nyuma. Kiwanja, miundombinu ndani ilikuwa inazungumzwa ni miundombinu ya kale, timu ya kizamani, uwanja unavuja. Kwa hiyo uwanja huu unaonekana kama utakwenda sawa na hadhi, na nafikiri unaweza kuwasaidia mkatoka chini kule.
Kwani ndio uwanja unacheza?
Utawahamasisha.
Sasa hivi OT haituhamasishi.
Sasa uwanja unavuja, unamhamasisha nani?
Si matokeo tu bwana. Kwani kuvuja kitu gani?
Uwanja hauvutii, hauhamasishi.
Kucheza na kushinda.
Uwanja unavuja. Sasa uwanja unavuja.
Kwa hiyo ile michezo ambayo tunashinda inakuwaje?
Mnashinda mingapi? Si ndio hiyo inafanya mnapigania kuepuka kushuka daraja huko.
Nikakumbuka baada ya kuona taarifa, nikakumbuka zile ahadi ambazo mara kwa mara zimekuwa zikitolewa na viongozi wa Simba na Yanga.
Nitatoka hapo. Nitatoka.
Unaenda wapi sasa Wilson?
Nitatoka.
Unaenda wapi?
Kama umeanza mambo hayo mimi nitaondoka hapo.
Eh?
Wewe nakwambia.
Wilson unakwenda wapi?
Kama umeanza mambo hayo mimi nitatoka hapo.
Unakwenda wapi Wilson? Eh?
Kama umeanza mambo hayo, mimi nitaondoka hapo.
Unaondoka unaenda wapi? Hutaki kugusia hizi taarifa?
Sitaki uniingize kwenye matatizo.
Kumekuwa na zile ahadi za ujenzi wa viwanja kwa viongozi hawa wanaogombea uongozi, nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Simba na unaleta ramani mpya.
Kile ikifika uchaguzi mnaleta ramani mpya. Mnaleta mchoro mpya.
Nikakumbuka tu sasa ninakosa gani hapo Wilson? Kosa langu ni nini?
Tutamuuliza nani? Sisi kama Yanga tutamuuliza rais wetu Engineer Hersi Said.
Eh? Amefikia wapi eh?
Ndio, na uchaguzi unakaribia.
Unakaribia mwezi wa ngapi?
Sema tafadhali wasituletee mchoro mpya.
Utakuja mpya kama eneo litakamilika.
Wakati wa Mzee Msola tuliletewa kistadium hivi kinavutia yani.
Wakati wa Manji
Tukaletewa mchoro mwingine.
sasa hivi na kule upande wa pili,
Watuletee uwanja.
upande wa Simba.
Mimi nazungumzia timu yangu ya Young Africa.
Sasa tunazungumza timu za Kariakoo eh? Yaani kwa nini Yanga na usizungumze Simba ambapo pia ahadi kama hizo huwa zinatolewa?
Simba nitawacha wazungumze mambo yao.
Sisi tunahitimisha hivyo Kick Off 3 review inafuata.